Sasa Mungu wetu hana upendeleo.
Now, our God is no respecter of persons.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Anasema yeye hutendea mema walio wema,
He says he does good to those who are good,
nao walio wanyofu wa moyo,
and those who are upright in their hearts,
lakini wanaozigeukia njia zao potovu,
but those turning their crooked ways,
wao huondolewa pamoja na watenda maovu.
they are taken away together with the evil workers.
Tusomee.
Read for us.
Ee Bwana, watende mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani na ikae na Israeli.
Do good, O Lord, unto those that be good, and to them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe mkata tamaa.
So don't be here in despair.
Mungu alikuita, anataka ajitukuze maishani mwako.
God called you. He wants to glorify himself in your life.
Umkubwa au mdogo, kijana, mvulana, msichana, baba, mama, Mungu hana upendeleo.
Whether young or old, boys, girls, men and women, God is not respect of persons.
Alikuitia mema, hakukuitia mabaya.
He called you for good things. He never called you for evil.
Lakini anasema yeye anafanya mema kwa walio wema.
But he says, he does good to those who are good.
So ukiona ndani mwako kuna ubaya, hujafikia wema wa Mungu, hujafikia baraka za Mungu, usikate tamaa.
So when you see evil in you, you've not attained the goodness of God. You've not attained the blessing of God. Don't despair.
Angalia ni lipi la Mungu sijalitenda, ni wapi kwa Mungu sijaamini.
Look very well. Which of God haven't you executed? Where in God haven't I believed?
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because the signs will follow those who believe.
Na hata ukajiona una mema lakini unafanya mabaya, basi yeye hana upendeleo.
And however you have good things to do, but you're committing evil, that is it.
Yeye anasema si dhalimu asahau kazi ya mtu, si dhalimu asahau kazi ya mtu.
He's not respect of person. He says he's not unjust to forget somebody's work. He's not unjust to forget somebody's work.
Iwe nzuri asahau, atakupa mema kesho, na iwe mbaya yeye hasahau, kesho mabaya yatakuja.
Be it good, he doesn't forget. He'll give you good things tomorrow. And be it evil, he doesn't forget. Tomorrow evil will come upon you.
Haleluya! Maana anasema apandacho mtu ndicho atavuna.
Hallelujah. Because he says, what one sows is what he'll reap.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo angalia kazi zako,
So look very well at your works.
usiishi wokovuni kwa hila,
Don't live in salvation pretendingly.
maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is no respecter of person.
Anasema anafanya kazi kwa walio wema.
He says he works to those who are good.
Tena mahali pengine anasema anawapenda wale wampendao.
Again, he says in one area, he loves those who love him.
Si kila mtu.
Not everybody.
Si kila mtu tena.
Okay. Not everybody. What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Si kila mtu.
Not everybody.
Hata kama umelemewa na dhambi namna gani, usiseme siwezi mimi.
However you abandoned my sin, don't say I can't on my own.
Usiseme uchungu umenishinda.
Don't say bitterness has overcome me.
Usiseme nguvu za mabaya zimenishinda.
Don't say forces of evil have burdened me.
Zimekushinda wewe, lakini hazijashinda Bwana Yesu.
They've overcome you, but not the Lord Jesus.
Mungu anakuuliza, je, wataka?
God is asking you, do you will?
Maana hatuokoki wenyewe, twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
Because we can't save ourselves. We are saved by the grace, in a way of faith, in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wanakwaya wameimba, twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu, si kwa haki ya mtu.
The choir members have sung that way. We are saved by the grace, in a way of faith, in the Lord Jesus, not through your rights.
Haleluya. Si kwa haki ya mtu.
Hallelujah. Not through anybody's right.